But we want to tell Mr. Odinga.
Now guys, majamaa wametense. Wametense baada ya Raila Amolo Odinga kusema ya kwamba ana support William Ruto up to 2027. Na nilikuwa nimekuambia Raila Odinga akitoka atakuwa anatoka na his team, his entire experts, kina John Mbadi, Opiyo Wandayi, Oparanya, Hassan Joho, kina Junet Mohamed watakuwa wanatoka wote, leaving William Ruto in dilemma. Now Kimani Ichung'wah sha realize, wameanza kupanic. Sasa tutabakia na nani? Wapo Raila Odinga ndo alikuwa kama ICU machine kwa William Ruto, tutabaki na nani? Na ndo Kimani Ichung'wah wanaanza kufungua macho na kufungua akili ili pia ku make sure wanaanza kutafuta viti vyao, ku safeguard their positions in their constituencies, because William Ruto anaenda nyumbani, anaenda nyumbani. Now kabla tuendelee guys, nasema thanks for your great support na wale watu wote ambao wanaendelea kunipatia support, asanteni tena zaidi, acha Mungu aweze kuwatetea. Without wasting time guys, Kimani Ichung'wah ametense now because of this one. First of all ni kwa sababu ya hii. John Mbadi aliachilia bombshell kwamba this time round hakuna mtu atawaibia kura. Iko na maana gani? Tunakuja kuangalia. Sikiza.
Not 1 million, we are over 5 million. It is only that we have always been suppressed. No one gives us the vote, no one gives us the ID. When we get the ID and the vote, you will know that we have the voting power. And in 2027, here we come. Koro waruga tieko. Jowi donjo ka juogi omako. Pinyni nyaka chieng' moro be gikie ma oganda wa bende ne telnegi koso? Kata ni bed ni tek nade to oganda wa nyaka tel. Oganda wa biro mana telo ka wan gi strategy moriere kendo nyaka wamak osiep machon. Joma ka kiny wachopo kuomgi to ging'eyo ni jogi bende osebedo ka ni kodwa. Wariwore, warwako ng'atwa. Be mondo onyisie jo Kenya telo mwasebedo kwagombo ni mondo jaluo be chieng' moro bedie mondo onyisie.
Huyo ni John Mbadi, kumaanisha hawatakuwa kwa side ya William Ruto. Na Raila Odinga it's like ameingiwa na kitu fulani kwa akili yake. Number one, Raila Odinga anapressuriziwa na Wakenya. Because ukiangalia pale upande wa Busia, Raila Odinga alikataliwa.
Nilikuwa nataka niwaletee salamu. Mumekataa baba siku hizi. Alala. Nilikuwa nataka nilete salamu na niseme pia tuanze kujipanga polepole kwa serikali ambayo inakuja. Kwa haya machache, wacha nitoe mchango yangu, na mimi nimeleta pole zangu, na mimi sitaweka kwa hii beshe.
Angalia. Unaona guys? Unaona guys? And don't forget pia mtoto wa rais William Ruto pia anajaribu confronting Raila Amolo Odinga. Angalia.
Maandiko yanasema sio mikono yote inaruhusiwa kujenga hekalu la Mungu. Unajua hivyo? Wakati ambapo ulifika kujenga hekalu pale Yerusalemu, yule jamaa aliambiwa, wewe Daudi, kwanza mikono yako ni michafu, imemwaga damu, hauwezi kuruhusiwa kujenga hekalu. Nataka niwaombee kanisa hili, nataka niombee kanisa hili ya kwamba hata kwa shida, hata kwa shida, msikubali mikono michafu ikuje ijenge madhabahu ili uwepo wa Mungu ukatae kushuka.
And don't forget pia mtoto wa rais William Ruto pia anajaribu confronting Raila Amolo Odinga. Angalia.
Right Honorable Raila Odinga's call for intergenerational talk. Right Honorable Raila Odinga was not the person to call for intergenerational talks. It was me. He copied me. Yeah. So I am the one who called for the intergenerational.
Unaona guys? Hiyo it's like alikuwa anajaribu ku call out Raila Amolo Odinga. And don't forget now, don't forget pia Raila Odinga alikuwa ametuambia kwamba anaweza vie Raila Odinga alikuwa ametuambia kwamba ODM party lazima iproduce a candidate. So kuna uwezekano ya kwamba Raila Odinga atakuwa na support William Ruto to 2027, then after that atakuwa wana produce candidate ili aweze kuvie. Is either William Ruto aingie pale ama wao wa produce a candidate, and that's why unaona Raila Odinga making hiyo, that's why Raila Odinga na make those statements kwamba mimi si kusema nitasupport William Ruto up to 2032, ilikuwa tu 2027 kwa sababu ya hizi political temperatures, na Kenyans pia walikasirika. Unaona watu wangu?
Kwa hivyo sisi tunasema hatujaingia kwa harusi hii na serikali ili kusaliti Wakenya. Sisi tumefanya Kenya ni muhimu zaidi kushinda watu binafsi. Wakenya mpaka waungane pamoja, wafanye kazi. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja, sio ODM itakuwa kwa kiwanja. Sasa mkifanya uchaguzi wa chama, nataka iwe urafiki, friendly match. Hapana pigana sana, hapana sukumana, hapana sukumana. Huyu ni ndugu yako, akichaguliwa sawa, kama wewe umechaguliwa ni sawa.
Point nyingine ni kwamba Raila Odinga anataka kuachanisha legacy hapa nchini Kenya because anaenda retirement. Na kama ataenda retirement bila kutengeneza nchi ya Kenya kutakuwa aje? Because Raila Odinga tulimwaminia kama opposition leader na baadaye kuingia pale akaharibu CV yake. So kuna uwezekano Raila Odinga anataka kutengeneza jina ili wakati ambapo ana exit akuwe ameachanisha legacy. And don't forget pia hao watu wanapokea pressure kutoka kwa Rigathi Gachagua. Angalia.
Kenya is a good country and nobody has any issue with Kenya. We have a problem with bad leadership. And that's what we are discussing. And I think it's dishonest for Musalia to expect me to come to the States to cheat people that things are working when they know they are not working. I don't need to tell you SHA is not working. You already know. So you are the ones who is taking care of your parents back home. You know it's not working. Is it working? I don't need to come here and cheat you that the cost of living is manageable. I cannot. I will be a very dishonest person because you already know that the shopping you used to do for your parents worth 10,000 before Ruto became president. Today you need to spend 30,000 to do the same shopping. True or false? So I want to tell leaders back home, me, I'm a truthful man in Kenya and abroad. And I don't think, I think it's unfair for people back home to expect me to change my character simply because I'm in the United States. I've been truthful in Kenya. I will remain truthful in the US. And when I go back, I will even be more truthful because you'll have told me a lot of things. Ni mzuri tuheshimiane na tuheshimu Wakenya. I think it is lack of respect for the Kenyan people to tell any Kenyan today that things are working. Last week when we were here, fuel prices shot for diesel by 8 shillings and petrol 9 shillings. And it has a ripple effect. The matatu people will have to increase their fare. Those with the factories will have to increase the cost of consumer products. So we cannot come here and pretend so that we look nice, that we love our country, we are so patriotic, we come here and lie to the people. Oh, nyumbani mambo iko mzuri, kila kitu iko sawa sawa. Oh, economic growth 9%, hakuna shida, watoto wote wanafurahi, hata hakuna mtu nauliza hawa, wanacheka tu kwa barabara, hata polisi wakiwapata wanawapatia maua. You want us to come and tell those kind of lies? And with this technological revolution, you people know what is going on at home, even not some people wako kwa village, isn't it? You know what is going on. So I'm here to have an honest conversation with our Kenyan people, because Kenya is our country, it's our motherland, it's a country that we all love. And much as you are here to look for opportunities, you have a lot of interest back home. You Your parents are there, your relatives are there. That's where you are born. And if things go the way you would want, that is where you would like to retire.
Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of overpromising. Si ndio? Nimeambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not overpromising. We are raising our ambition as a nation. Unajua kwa muda mrefu tumekuwa tunakaa hapa average. Hapo average. We must stop being average. Yes, we must strive to be better and excellent. That is my mission. And I want to tell you, every promise I made, I intend to keep it in my term. Mnanielewa? Ile yote wale wananiambia nili overpromise. Hata kuna askofu mmoja alinitembelea akaniambia, unajua sasa pengine hii maneno ulisema tu ndio uchaguliwe. So ujipange vile unaweza kujiondoa kwa zingine. I have no such intention. I intend to keep every promise I made because I believe in Kenya and I believe in the ability of this nation to be better than what it is today. Hii nchi imechelewa miaka nyingi kwa kukaa hapo kwa average. We must stop being average. We must do better than that. And we are going to pull ourselves together ndio tuweze kubadilisha nchi yetu. Na mi nataka niwaambie wale wote ya kwamba yale nilisema kuhusu uchumi wa Kenya, I meant it and it is happening. Our economy is growing and the numbers speak for it. Niliwaambia mambo ya kilimo. I am transforming by the grace of God, working with all the leaders, our agriculture. Whether it is maize, whether it is tea, whether it is coffee, whether it is milk, whether it is sugar, we are seeing increased numbers. I promised that we are going to transform our health. Leo hapa Machakos, I must say this. Watu ambao walikuwa kwa NHIF Machakos hawakukuwa wanafika 100,000. Today, watu ambao wako registered Machakos County kwa SHA ni 573,000. 40% of the residents of Machakos County are registered in SHA. And SHA is going to transform our health provision as I committed. In our lifetime, nyinyi mkiona tu hivi.
To thank the President of the Republic of Kenya ambaye yeye amefanya mpaka watu wa Tiriki East tumepata sub county. Situpigie makofi jameni. And we want to promise Mr. Ruto, we shall vote for you come 2027. This is a gesture that you have helped our people. Hello? Ati mnasema hamtapigia Ruto kura? Ati na amewapatia sub county na amewaletea DC. Mimi kama Collins Anyanja Ayugo, I will vote for President Ruto for supporting this, our people.
You being there portrays a very bad image. People now associate you with what Ruto is doing to Kenyans. I've seen this on social media and Kenyans are angry at you. Kenyans are very disappointed at you, Baba. If there was the best time for you to finish Ruto completely, it was this time for you to come up with a slogan to make sure that this government goes down or goes home. It was this moment, Baba. But unfortunately, right at this moment, you went to State House and even salimiad Ruto live on air while people are watching. Baba, you did a very big mistake. Listen, when Uhuru Kenyatta's government was going down, you did not stand up. And the reason why we have a problem right now is because you didn't stand up. And now the person who stood up Ni huyu mwongo mwenye ako sahihi kwa State House. He stood up, akatudanganya, akapewa kura. And sahi, this guy is sinking. The KK government ship is drowning, drowning completely. Na baba, wewe umeenda hapo na straw kuwapatia nguvu ya kupumua tena. Baba, that is what you have done. Baba, you need to issue Kenyans an apology, explain to them what you're doing in State House. Because if you don't do that, you will go down with Ruto again, the same way you went down with Uhuru Kenyatta.
Sign. When we say you are signing with the wrong government, we are not stupid. We are not stupid. Serikali ambayo inaua watu huwezi kuwa unafanya nao kazi. When Caleb speaks, I'm speaking because of I'm a leader. Na tunaambia chama cha ODM, wacha sasa kuconfuse wananchi. You are either in government or you are in opposition. Hakuna katikati. Imefika wakati wananchi wameamua wanaenda, na wakienda bila mwongozo wataenda na waende kabisa. Kisii, mnaona Kisii ambayo imekuwa ngome ya ODM, si mmeona? Ukambani ambayo ilisimama na baba Wakikuyu Central ambao walisimama na William Ruto mtatoa wapi kura? Mnataka mtudanganye tukwende kwa opposition? I don't want to be a member of opposition forever the rest of my life. My people, muangalie siasa vizuri. Mimi niko kwa chama ya ODM, lakini nimewapea onyo. Mkiendelea kunisukuma nitapotea na mtainiona. Kwani iko nini bwana? Iko nini? Mimi ni mtu wa kutishatisha kweli? Mimi nimezaliwa hapa sina nguo, nimekuwa MP. Unataka